Unaweza ukawa uko kwenye familia kubwa sana duniani hapa.
You can be in a very big family in this world.
Baba yako ni kiongozi na wewe mwenyewe ni kiongozi.
Your father is a leader and you are also a leader.
If you are not belong to this family,
Kama wewe haupo moja katika familia hii,
the family of God, you are not known.
familia ya Mungu, wewe haufahamiki.
Kama ningekuwa na shauri watu,
If I was advise people,
ningeshauri watu ya kwamba wahakikishe wako sehemu ya familia hii ya Mungu.
I would advise people that they have to make sure that they are part and parcel of this family of God.
Maana ya baada ya maisha tunatakiwa tunapoenda huko tuwe tumejitambulisha tulikuwa kwenye familia gani.
Because after this life where we are going, you have to introduce yourself from which family you belong.
Hutasema kule mimi ni Mnyakyusa,
You can't say there I was Nyakyusa.
kule hutasema mimi ni Mpare, hutasema baba yangu alikuwa anaitwa Materu.
You can't say I'm Upare. You can't say my father was called Materu.
Kule kunatambulika kwa watu ambao ni sehemu ya familia.
You are known if the people belong to the family.
Je, ulikuwa familia ipi?
Which family do you belong?
Hasa sisi tunataka hapa nikukumbushe na lile andiko Yesu alisema.
So I want here to remind you the scripture that Jesus said.
Siku moja Yesu alikuwa wanamkamata, wanampeleka msalabani,
One day Jesus was arrested to go to the cross.
wanampiga mijeredi,
They were hit, they were stripping him.
watu wanamwangalia. Biblia inasema wamama wa Yerusalemu wakawa wanamfuata kwa nyuma.
People look at him. The Bible said women of Jerusalem, they were following him from the behind.
Kiswahili anasema walikuwa wakipiga vifua vyao, lakini Kiingereza anasema walikuwa wanapiga maziwa yao, wanahuzunika wakilia kwa machozi, wanasema jamani, jamani ni nini?
They were hitting their chests. They were hitting their breasts. They were sad and crying in tears. They were saying, guys, guys, what's this?
Wanalia machozi.
They were crying in tears.
Alafu Yesu akawageukia akawaambia, msinililie mimi, jililieni ninyi na watoto wenu.
And Jesus turned around and told them, don't cry for me. Cry for yourself and your children.
Alafu hakuishia hapo, anasema maana siku zitakuja ambazo watu watasema heri tumbo lililotasa
Not end there. Because days are coming when people say, better are the barren and the womb that never children and the breast that never failed.
na matumbo yasiyozaa na maziwa yasiyonyonyesha. Kazi yangu leo ni moja tu, hiyo familia Mungu aliyokupa, ambayo umetokea huko ulipotokea, Mungu aachie neema yake na wao wawe sehemu ya familia ya Mungu.
My work today is one. The family God has given to you. The family you are from. God raises His grace. They be part of the family of God.